Hello guys, I go by the name Victor ndani ya Visign Media, and as you always know, we bring you all the top trending news ndani ya click that one channel on the YouTube site by the name Visign Media. Leo hii tumekuletea one big amazing celebrities, Kenya's finest, yani ukisikia ngoma za Kiswahili bongo hata wafiki level yake. Tunajivunia kuwa na yeye hapa ndani ya Visign Media. Acha tupige gumzo moja mbili tatu, tuambie mambo ni vipi. Ni aje boss?
Poa sana bro.
Yeah, naomba ujiintroduce kwa mafans wetu hapa.
Ti moyo wangu mwepesi umeumbwa kwa utongo, sije nipika soko ndaumia. Haya mapenzi hisia, ukiniacha moyo utaumia. Pacho Boy 254.
Yeah, man.
Yeah.
Umesikia intro ni ya mnyama mnyama kweli man. Ni aje man?
Iko poa sana.
Life iko aje town?
Live inanipeleka poa, kama kuna msanii mwenye live inapeleka vizuri ni mimi bro.
Yeah bana, hata unaonekana. Hebu zoom hiyo look man. Ya kitajiri yani man.
Huku ni kali imetoka Jamaica bro.
Yeah, kali man.
Yeah. Yeah.
Yeah, before tuendelee, naweza piga ka drip check tu kidogo hivi waambie msanii.
Napenda sana kakangu, umechelewa. Napenda sana.
Bas, bas. Naomba basi mwambie shati umeshikana mangapi hapa hivi?
Eh. Ngoja kwanza nitoe kibeti, tunaanza na hapa ndani.
Haya basi.
Hii ni kama milioni kama 5.
Aha. Yeah, wallet.
Mtu mwenye anaweza nifikia ni Ruto peke yake. Sasa nifunike.
Bas. Aha.
Haya, nianze kuniuliza sasa bro.
Haya basi. Chain moja hivi hapa hivi.
Mtu akiona atafikia ni ya China, lakini bro hii si ya China bro. Hii ilitoka Mayola. Hii inatoka kama $1.
Dola moja.
Yeah.
Shati.
Pesa mingi sana 50K. Yeah.
Hapa hivi tunaona ni denim bag ama hii ni Gucci?
Bana hata hii hakuna msanii yote mwenye hapa Kenya anaweza patikana na kitu kama hii. Ni mimi peke yangu bro.
Aha. Inajitaje hiyo?
Hii nilitoa India kwa kina Shruti Haasan huko Salman Khan bro.
Aha.
Hii ikifika Kenya nimetumia karibu kama milioni kama 3 ndugu yangu.
Una hela, maisha yanakupeleka vizuri bana.
Sana bro.
Eh bana, watch moja moja hivi ya kinyamwezi bana.
Hii sitakwambia juu nikikwambia utasema ni ukora kakangu. Sasa nikanyakie tu.
Haya basi, drip check kiatu, short.
Hii ni tao kama 5. Ah, kiatu siwezi wafinya sana. Hii ni 20K.
Aha.
Siwezi wafinya sana.
Ni fosa moja hapo hivi kali.
Bana angalia ni white huku bro, alafu huku. Oni
Customized.
hey.
Hey, sawa man. Hapo hivi umepiga luku peke yake hapo hivi ni rent ya CS wa interior na mining.
Bana. Hey, sina, unajua niliuza shamba alafu nikapeleka pesa zote nichape tu luku. Unajua shamba pia ni mingi sana nyumbani. Sasa naweza kuambia nilienda kama na milioni kama 20 hivi. Kanipatia deposit. Ndio unaona hata balance ndio hii nimetembea tu nayo. Yeah. Wanawake wakuje bro. Pesa ninazo mingi sana.
Unaweza kutumia.
Yeah.
Haya basi. Yeah, tumeona Pacho Boy ni msanii hapo hivi anafanya kazi mzuri pale kwenye online platform zake, na pia ningependa sana mafans wa Visign Media wapate kujua Pacho Boy ametokea wapi na amefanya mziki kwa kipindi kipi kufikia sasa.
Pacho Boy mimi natoka Webuye. Ndivisi wote mimi ni Mluya, natoka Ibungoma Bungoma. Mwana Mluya. Pacho Boy manzee, mimi naweza sema hivi. Bro ni Mungu tu. Weles ndiye amefanya nifike hapa. Sasa mimi nashukuru sana mafanzo wenye wamenishika mkono mpaka hapa. Yeah.
Umefanya mziki kwa kipindi kipi sasa?
Sasa hizi niko na miezi kama 9.
Unakuja kumaliza mwaka?
Yeah.
Inakupelekaje mziki?
Inanipeleka fiti kivyangu, inanipeleka fiti, lakini watu wanaona ni kama inanipeleka mbaya. Lakini mimi niko tu sawa.
Okay.
Yeah.
Okay. Tuanze na the first question of the day. Umesema umefanya mziki kwa kipindi kirefu sasa, na kama Mluya nadhania ulifanya kuja mjini, hujazaliwa Nairobi, si ndio?
Mimi sijazaliwa Nairobi bro, nimezaliwa hapa Kawangware hapo soko mjinga.
Oh. Haya basi. Saizi kitu gani chenye umeona kimemeka different kwa mziki yako kufikia sasa?
Naona ni luku pia na hata mademu zikadi bro. Wananiita tu hey hey. So unaona hapo nyuma ilikuwa ni kadia demu bana, ananiona anasema hii sura ndaipeleka wapi? Na siku hizi hata demu anaona kama mimi ni mwandi na pato mimi ni sura mbaya. Sasa nasema muziki imenisaidia.
Aha. Haya basi. Umesema mziki imekufikisha level yenye huko kufikia sasa, na kwa wanamziki wengi ambao wanafanya ngoma za Kiswahili, kumekuwa na ushindani mkubwa sana kutokea Tanzania. Maoni yako ni yapi na ungezungumzia vipi sana mziki wa Kenya kulinganishwa na mziki wa Tanzania?
Mimi napendanga sana wa DZ hawa kwa na roho poa. Hapa Kenya bana unaonanga msanii akishatoka hivi tu anaona kama yeye ni superstar. Unaona? Sasa mimi naweza kuambia hivi wasanii wa Kenya. Yaani Ni mimi peke yangu tu ndio niko na roho mzuri, lakini hata ukiona Willy Paul pia ni roho mbaya. Sasa wasanii, mimi naweza ambia hivyo wasanii wa Kenya washikane mkono, alafu pia wasaidie wasanii wengine wenye wako chini. Yeah, nikiona wasanii wa Tanzania wako juu sana bro, wanatushinda mbali sana. Yeah, hiyo nayo ni ukweli.
Okay.
Yeah.
Kwenye game yako ya muziki, who is your role model?
Mimi Kenya ama wapi bro?
Okay. Tuanze Kenya then tuelekee international.
Oh, Young Melody.
Young Melody International.
Yeah.
Na Kenya?
Hapana, Young Melody sako Kenya.
Young Melody.
Ndio peke yake ndio msanii mimi namtambua. Hakuna mwingine.
Bado sijamsikia.
Hujasikia Young Melody bro?
Bado.
Utamsikia ndugu yangu, utamsikia basi.
Lakini naona juu tumepatana nitamjua.
Yeah.
Na Tanzania?
Tanzania ni Freddy.
Freddy.
Freddy Music.
Freddy Music.
Yeah.
By the way, umekuwa mkilinganishwa sana na uandishi wako na Freddy Music, mara watu wengine wanasema unatumia ngoma za Freddy Music.
Freddy ni msanii wangu bro. Utatumia aje ngoma? Lazima nitumie ngoma zake juu ni msanii wangu bro. Mimi ndio namsupport.
Okay.
Yeah.
Uhusiano wako na Freddy Music kikazi uko vipi? Maanake kumekuwa na gumzo ambazo zimekuwa zikitamba online kana kwamba ngoma zako zimejaa copyright.
Mimi sinanga copyright. Kama ungekuwa na palo ningekupatia simu yangu uangalie. Ama hata pia unaweza angalia text za Freddy. Freddy ni msanii wangu na mimi namwambianga msanii, mtu yote akikuuliza story kunihusu, wewe muongelee mbaya ndio at least tabia akusukume uende mbele. Sasa mimi Freddy ni msanii wangu, tuko sawa na ni msanii anaimba vizuri sana. Na napenda kazi yake.
Yeah, pia ni mshikaji wangu mbaya sana.
Yeah. Yeah, hata pia mimi. Yeah.
Okay. Ungeongelea vipi hili swala ambalo limekuwa likitembea kana kwamba wewe sio msanii ni comedian? Umekuwa na hiyo phrase ya comedian sana.
Ah, iko poa, mbona kakangu, mbona fresh? Mbona hata mtu akisema mimi ni comedian, mimi ni msanii, mbona tu iko sawa yote. Yote si ni sanaa.
Yeah.
Eh. Sasa ni ule mtu mwenye hajui muziki ni nini? Wewe ni mtu mwingine pumbavu ano mndu mjinga. Eh.
Okay. Umesema wewe na Freddy mnafanya kazi kwa uzuri na utaratibu mkizingatia urafiki wenu ni wa ndani sana.
Sana sana bro.
Na ni msanii yupi hapa Kenya mwenye unaweza sema hamko sawa kikazi ama amejaribu sana kukushukisha?
Msanii mwenye
Tukizingatia pale hivi kwenye social media zako unafanya vizuri sana.
ya hakuna labda huyu mtu akuwe tu shida na mtu. Mimi sijaikuwa na shida na mtu. Napenda wasanii wote bro. Yeah.
Okay. Kumekuwa kuna jamaa tulileta hapa kwenye platform yetu, anajiita KZ254.
Yeah. Wewe ndio nani? Mbona unataja taja mtu mwenye mimi najua bro? Eh? Wewe ni nani kaka?
Alisema kuna venye sijui ulikuwa umemwingilia kikazi naye hakuwa na ubaya na yeye juu ya kufanya ngoma na msanii mwenye ulikuwa umeshikilia mkono.
Eh.
Acha nitumie hiyo jina.
Oh, sasa labda ndiye anajuana na msanii, labda niite msanii wangu nimuulize. Eh. Niite msanii wangu labda nimuulize kama anamjua. Juu mimi simjui. Yeah, mimi simjui na hata sijaisikia vitu yote akiniongelea. Labda leo niende nimfollow nione ni nani. Yeah.
Okay. Hivi majuzi, I think ni the day before yesterday, kumekuwa na Luhya Festival ambapo kina Chofri pale walichachisha na kumezuka vita kubwa sana. Maoni yako ni yepi kuhusiana na Luhya Festival yenye ilikuwa imeandaliwa na Dem wa Facebook akipeleka Obinna kwao nyumbani?
Kitu watu hawaelewi, Dem wa Facebook ni mwanamke, alafu alikuwa ameenda na wanaume na wanaume ndio walikuwa na control hiyo kitu. So unaona? Sasa watu hapo hivi wanaona kama Dem wa Facebook ni mbaya. Lakini mimi nikiona watu wabaya ni nani? Ni hao wanaume. Unaona? Juu hao wanaume ndio walikuja wakaanza kupumbasa huyo nani, kupumbasa Dem wa Facebook. Twende tutengeneze show, wakati Dem wa Facebook anataka kuweka watu wao kama Geoffrey. Unapata saa yeye anataka kuweka Geoffrey, anasema Geoffrey hapana. Wacha sisi tutafute watu wengine. Sasa unajua imekeuka hivi, imeonekana kama Dem wa Facebook ndio ako na makosa, lakini wacha nikwambie Dem wa Facebook hana makosa ndugu yangu. Yeye ako sawa. Ako sawa sana. Lakini mahali penye mimi naweza sema Dem wa Facebook ako na makosa ni ile wewe umetengeneza show iko Kitale. Huko ni nyumbani bro. Nikuulize kama wewe ukifika nyumbani, so unaendanga na kitu kama katawa kamoja hivi, so utachukua vijana wa kijiji ukawapeleka kwa hoteli wafinye mtu kama mbao. Utafikaje wewe nini Kitale umeweka show alafu hakuna msanii yote mwenye unaweka hapo hivi? Mtu kama Geoffrey ndiye alitoa huyo Dem wa Facebook. Unaona? Sasa Dem wa Facebook amefika huko, amedharau watu wa nyumbani. Yeye amesongea kwa Obinna. Yeye amesongea kwa Obinna. Yeye badala aangalie venye anaweza saidia watu, yeye anaangalia utamu ana nini? Anapokea kwa Obinna. Hata kama Obinna anampika vizuri miti bana. Angalie pia Waluhya bro. Si ati nini? Eh?
Tuambiane ukweli bana. Wewe demo wa Facebook mwenye ulikuwa unajua kitambo na wasai unaweza linganisha?
The change ni kubwa. Obinna hapo amefanya kazi kwa brand.
Hakuna bana. Obinna amefanya kazi kali bro. Mtu mwenye anatoa demo Facebook alikuwa Joffrey. Unasikia? Ye, Joffrey ndiye alimtoa. Unaona? Mbona sasa ameenda Kitale, mbona haisi ita Joffrey wakina Sokoto? Yeye anaenda huko anajiita hadi sijui hadi Obinna ndiye anamkula vizuri bana. Wewe demo Facebook hata alikuwa anakula hata na wakina Joffrey. Mbona eh? Bana hiyo kitu ilinikasirisha bana. Hakuna vile utakuja uanze kudharau wasanii wako chini bro. Alafu pia Obinna pia anasema wewe bana hao sio bana. Hao ni Waluya bana, hao sio Wajaluo. Ya aweke heshima bro. Yeah.
Okay. Okay. So kulingana na wewe, demo Facebook ana makosa, makosa ni ya management yenye ulikuwa umesimamia event yake.
Demo Facebook pia makosa inamshika kiasi. Lakini makosa kumshika juu ya nini? Ni venye yeye anapangwa tu. Unaona? Na mimi niko sure hata venye demo Facebook akahapo kwa Obinna ni uceleb tu. Juzi nimempigia simu nikamuomba vipi tupo panalia kakaangu.
Tumempigia simu.
Yaani nimempigia simu demo Facebook nikamuomba vipi tupo akaninyima. Nilikuwa naongezea bro, nilikuwa nataka nini? Nilikuwa nataka kurefill gas na pesa yangu ilikuwa imechelewa kutoka kwa bank. Hivi tupo akaninyima.
Okay. To substantiate that argument ya Luhya Festival. Kuna wasanii wenye, do you think wasanii wenye waliperform wangeperform? Kuna wengine wenye walifaa better kuperform ama hao walikuwa?
Bro, sasa acha nikuulize kama Kitale wakina Shine Moses wako wakina Damian Sanya bro. Unachukua mtu kama Steve K unapeleka Kitale. Steve K anatoka Kitale. Eh?
Sasa mimi
Vaita anatoka Kitale. Bro, hiyo ni madharau bana. Demo Facebook kitu yenye ako nayo ni kudharau watu wa nyumbani. Unaona? Hata sasa demo Facebook yeye amechukua kama we demo Facebook, kama we si Mluya useme, labda si Mluya, labda alikuja na mimba. Labda si Mluya, juu huwezi enda kwenye alafu utaki kuweka watu wa kwenyu. Eh? Mtu kama hadi Jua Kali, Jua Kali anatoka wapi watu wangu? Jua Kali anatoka wapi?
Nairobi.
Nairobi kwani wapi?
Mimi najua ni wa Nairobi. Tangu nimjue nimemjulia Nairobi.
Sasa brother, niseme demo Facebook saizi Waluya hawamtaki. Waluya hawamtaki, si wetu. Wewe si wetu.
Lakini ukiangalia, okay, Obinna amefanya kazi kwa brand, manake hatuko tunajua demo wa Facebook. Amefanya tukamjua. Kitu yenye iko shida imeingilia pale kwa akina Chofri wenye walikuwa wamesimamia event. Kwa maoni yako ni msanii yupi una think ungepewa sasa wewe ndo manager ungeweka perform?
Bana, hata kwanza demo Facebook akichukua watu kama Shine Moses, mtu kama Damian Zanya, hata mimi asiniweke juu mimi natoka Webuye, mimi siwezi enda kwa show ya nini ya demo Facebook. Pesa hawezi nilipa bro, nalipa pesa mingi, mimi siwezi enda hapo. Watu kama Young Melody, unaona? Angechukua watu kama aweke hapo, unaona? Lakini huwezi enda kubeba mtu kama Vaita, mtu anaimba ya Kiluya ati ndi ndi ndi. Bro, acha nikwambie kitu, watu walikuwa wamejaa wako mama bro. Walikuwa ni mademu. Wewe uliona hiyo show?
Ya, niliona.
Demo Facebook na matako ingine ngumu anasongea hivi Obinna. Hata haipambi kakangu. Ati mnakataa kuweka wasanii wakubwa kama wakina Damian, wakina Child Moses. Ai.
Okay. Itakuwa sawa mtu kusema in the Luhya tribe hakuna unity kwa mziki? Maoni yako ingekuwa yapi mtu akisema Luhya hawana unity kwa mziki?
Wewe angalia pale TikTok, wasanii wana trend wote ni Waluya. Bien ni Mluya. Mbona hakukuwa hapo?
Angefika bei.
Hata sasa kama angefika bei, Damian si ni Mluya. Shine Moses ni Mluya. Young Melody ni Mluya, mimi ni Mluya.
Wengine alikuwa ameplan kuleta watu wa hapo Kitale kama wenye wanajuana.
Watu wa Kitale ni wengi. Kwanza Kitale ndio imepepa wasanii wengi bro. Kitale ndio imepepa wasanii wengi huko Western. Sikudanganyi, nao ndio wanajua kuimba.
Okay. Hujasongea hapa, naona umeshika moto mbaya.
Unajua bro, mimi kitu inanikasirisha. Hata mimi hiyo show singeenda. Juu wewe hata ukiona hiyo show kuna venye ilipamba kweli. Tuambiane tu ukweli. Wewe ushaenda disco matanga, ushaenda disco matanga.
Okay, kuna we.
Demo Facebook na Obinna walikuwa wamekaa kama wenye wameenda disco matanga. Unaona ile disco matanga ya kushikana shikana kama hata hajielewi. Mpaka hata Obinna pia anaogopa demo Facebook kumsongea kiuno imekauka ndugu yangu. Sasa unajua mimi nikiendelea demo Facebook nitamtusi mpaka kesho juu niko na mahasira. Unaona hakuna venye Geoffrey alimshika mkono sasa anasema Obinna ndiye amemshika mkono. Demo Facebook sasa akiona Obinna amemshika mkono anunue gari basi tuone kama amemshika mkono.
Ni rahisi kwake sasa hizi ako na brand kubwa.
Sasa anunue hapo tuone.
Okay, basi tumalizie maneno yako ya mwisho kwa Dem wa Facebook.
Dem wa Facebook, mimi nilikuwa nakupenda sana. Lakini venye umeenda Kitale nimeanza kuchukia. Juu hakuna venye unaweza angusha Waluhya. Unaona? Alafu na ile nguo yenye ulikuwa umevaa ilikuwa nguo mbaya sana. Dem wa Facebook uache kuvaa marinda, avae shortcut. Hivi tu ka kitu kanashika hivi tunaona poa bana. Hana nyama. Ama ukiona uvae tera, aenda atafute nani Vera Sidika. Vera Sidika si Mluhya, anatoka Webuye. Aenda kuonyesha ongeze matako. Na nimemaliza. Bye.
Haya, usimalizie. Haya basi, naomba uambie mafans wako kitu ya mwisho kulingana na mziki yako na brand yako.
Ah, mimi nawapenda tu, kama mtu anipendi yeye ameroka. Hiyo peke yake.
Sawa basi bro.
Yeah.
Tumeshukuru sana kuwa na wewe.
Safi, safi.
It's a honor man to have you on our show.
Safi, Safi, safi.
Thank you so much, man. Tumeshukuru.
Safi.
To all the Visign Media fans, we say thank you for your support. Usisahau kusupport kijana yenu Pacho Boy pale kwenye YouTube, TikTok na social media pages zake zote. Tupatane tena same time, same place.